Kutana na Bayajida. Hekaya za kale zinasema mwanamfalme kutoka Baghdad alisafiri kupitia jangwa la Sahara. Alipowasili katika eneo la kifalme la Borno, alimwoa binti mfalme. Mivutano kati yake na mfalme ilimfanya akimbie na kumwacha mkewe akiwa mjamzito. Akiwa amechoka na safari, aliamua kupumzika katika mji wa Daura. Kwa muda mrefu alitafuta maji, lakini nyoka anaishi kwenye kisima aliwaruhusu watu kuchota maji siku moja tu ya Ijumaa. Pamoja na maonyo, Bayajida alikwenda kwenye kisima siku ya Alhamisi na ndipo nyoka huyo alipomvamia, lakini alimkata kichwa kwa upanga wake. Kwa shukrani, Malkia wa Daura aliolewa naye, ingawa dasturi ya watu wa Daura ilizuia malkia wao kuolewa. Bayajida akaja kuwa mfalme wa kwanza na kuibadilisha jamii ya Hausa kutoka jamii inayoongozwa na mwanamke na hatimaye kuongozwa na mwanaume. Kulingana na hikaya, watoto wake ndio waligundua majimbo 7 ya Hausa nchini Nigeria. Historia inatilia shaka kama kweli Bayajida aliwahi kuwepo, lakini hekaya zinabaki kuwa na nguvu. Hadi sasa bado Wahausa wanajihusisha na uzao wa mwanamfalme Baghdad, na hili hudhihirishwa katika sherehe zao nyingi za kijadi.